Na kwa siku za nyuma, sijui kwa sasa, ambaye ni mwakilishi wa Al-Muntada Al-Islami kwa hapa Tanzania ni Mudiri Salim Barahiani, sijui kwa sasa, lakini katika miaka iliyopita kidogo hapa, miaka miwili miaka mitatu hapa, Sheikh Abul Hasan Khalfani Maaba aliwahi kutoa muhadhara akiwazungumzia Sururia na vile walivyokhalifu na kwenda kinyume na manhaji salaf, na vile wanavyowatukana akina Ibn Baz. Hawa Sururia wanamtukana Ibn Baz, wanamtukana Ibn Uthaymeen, wanamtukana Al-Fauzani, Al-Uthaymeen, wanawatukana wale maulama wetu wa sasa, maulama wa zama hizi, maulama wa kisalafi. Hawa Sururia wanawatukana. Alipozungumzia eti baadaye Mudiri Salim Barahiani anakuja kuwatetea, anakuja kuwatetea nani? Hawa Asururia. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anafanya nao kazi au anafanya nao kazi. Tumefahamiana hapo? Wewe ukiwafuata Ikhwanul Muslimin, ukamfuata Sayyid Qutb na Hasan al-Banna, ukamfuata Muhammad As-Sururi, wale Asururia, unawafuata watu waliokuwa wanawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyid Qutb alimtukana Musa. Sayyid Qutb amemtukana nani? Nabiyullah azza wa jalla Musa. Sayyid Qutb amewatukana baadhi ya masahaba kama Uthman ibn Affan na Muawiya ibn Abi Sufyan na wengineo katika masahaba. Kwa hiyo wewe ukimfuata Sayyid Qutb katika manhaji yake ya uikhwani na utakfiri, unakuwa umemfuata nani? Mtu ambaye anawatukana masahaba, ambaye hajasifiwa kwa kheri. Bali Sayyid Qutb ukimtazama hivi kwa picha, yani mtu akikuletea picha ya Sayyid Qutb, ndugu zangu, mashekhe zangu, ukitazama ile picha ya Sayyid Qutb unaweza kadhani ni Myahudi fulani hivi anatembea, unaweza kadhani ni Myahudi. Ukimtazama hivi kwa haraka haraka hivi na suti yake, basi unaweza kadhani ni Myahudi fulani kabisa. Nawaambia shekhe wangu kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo huyu hafai. Na Sayyid Qutb Abdul A'la al-Mawdudi, na Sayyid Qutb mara nyingi anachukua kwa nani? Kwa Abdul A'la. Tumefahamiana hapo? Sayyid Qutb mara nyingi anachukua kwa nani? Kwa Abdul A'la. Na kuna Muhammad Qutb, kuna Zainul Abidin As-Sururi, Muhammad Zainul Abidin As-Sururi ambaye yuko Uingereza, ana jumuiya yake inaitwa Al-Muntada Al-Islami. Masalafu walipobainisha wajibu ile mikhalafa ya Sayyid Qutb, kwamba Sayyid Qutb ana mikhalafati, Sayyid Qutb na hawa Sururia na wengineo katika matakfiri, wao wanawakufurisha Waislamu, wanawakufurisha Waislamu hawa Sururia, yani wakina Sayyid Qutb. Sayyid Qutb wanakufurisha Waislamu. Sayyid Qutb na wengineo na wenzake akina Abdul A'la al-Mawdudi, akina Muhammad Qutb na wengineo, ndio sababu ya ugaidi wa sasa huu, ugaidi huu ukhawarij, sababu yake ni vitabu vya nani? Ni vitabu vya Sayyid Qutb, ni vitabu vya Abdul A'la al-Mawdudi, ndio sababu yake hiyo. Hiyo ndio sababu yake, chimbuko la ugaidi wa vijana ambao wanakuwa wanafuata mlengo wa Al-Shabaab, vijana ambao wanafuata mlengo wa Al-Qaeda, Daesh, Boko Haram.
Wote hao manhaji hii wanaichukua kwa nani? Kwa Sayyid Qutb, ambao huyu Sayyid Qutb anatetewa na nani? Anatetewa na hawa Ansaru Sunna. Ansaru Sunna kama sio wote au ni baadhi yao, lakini bilwudu Mudiri Salim Barahiani anawatetea hawa jamaa, anawatetea hawa ambao ni sababu ya mabalaa na kumwagisha damu za Waislamu na damu za wasiokuwa na hatia, anawatetea. Anawatetea Asururia ambao Sururia wao manhaji yao ni manhaji ya Ukhawarij. Anawatetea kina Sayyid Qutb ambao manhaji yao ni manhaji ya nani? Ya nani ya ikhwata? Al-Khawarij. Sisi tumefahamiana, anawatetea. Kwa hiyo yule anayewafuata masahaba haya yote haya hawezi kujipaka, hawezi anayemfuata masahaba, anayewafuata masahaba Allah kamuepusha na kumwaga damu za Waislamu. Ama anayewafuata akina Sayyid Qutb, Muhammad Qutb, Abdul A'la al-Mawdudi, akina Muhammad Zain al-Abidin mwenye Muntada al-Islam, ambaye nimesema Muntada al-Islam kwa hapa Tanzania, kiongozi wake ni nani? Kulu ni Mudiri Salim Barahiani ambaye ni kiongozi wa Ansar Sunna Tanga, ambayo ni makao makuu yake Tanga, ndiye anayewatetea hapa kwa hapa, yeye ndiye alikuwa kiongozi wao. La adri alana, lakini nimesema kwamba miaka ya karibuni hapa alikuwa anawatetea kwenye mitandao na kuwasema wale wenye kuwasema hawa Sururia. Kwa nini asiwatetee al-ulama akina Ibn Baz? Kwa nini asiwatetee al-ulama akina Al-Albani, akina Ibn Baz, akina Al-Uthaymeen ambao wanasema na nani? Wanasema na huyu Asururi huyu. Tumefahamiana ya ikhwata. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba hawa watu wamepinda, wameiacha manhaj ya salaf as-salih. Lakini pia ya ikhwata, mtu ambaye anafuata manhaji ya salaf salih ataepukana na kuabudu makaburi, ataepukana na bid'a, hawezi akawa sufi. Utakuta wale asufia mambo wanayoyafanya mengi mno, kwa asilimia 99 mambo wanayofanya asufia na ahlu turuq almunharifa, wale wanaofuata turuq, mara tariqatul qadiriyya, tariqatu shadhiliyya, tariqatu naqshbandiyya, tariqatu zile turuq zile, tariqatu tijaniya, hawa wote utakuta asilimia 99 ibada zao ziko kinyume na nini? Na mwenendo wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wewe ukiwa umefuata salafu salih, unawafuata watu ambao ndani yao wana nini? Wana khairi na ni tazkia, utakaso uliotoka kwa Allah, uliotoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba wewe unaichukua dini yako kwa watu waliokuwa bora. Adhani tumeelewana vizuri ya ikhwan.